Pia na Abu Yusuf anatuletea taarifa za mitandaoni. Bila shaka Abu Yusuf kwenye iPad yake kuna za kufurahisha na za kusikitisha kidogo kama sijakosea. Abu, karibu sana.
Ya, kiukweli za kusikitisha ni nyingi.
Nyingi eh?
Ni nyingi za kusikitisha.
Lazima tusikitike.
Wazee wana taarifa hiyo?
Au mimi na wasiwasi sana, unajua na watu ambao watu wa namna hii wana wasiwasi nao sana.
Eh?
Watu ambao hawapo kwenye nini pale sokaletu, si nini, wana wasiwasi nao sana. Na wasiwasi hata kama wanaumia.
Watu wanatabasamu muda wote ujue.
Kaka, tumejifunza jinsi ya
Mwezi wa neema huu.
kuyakubali yote.
Mwezi wa neema unajifunza kukubali yote, shida na raha.
Mambo
Shida na raha.
kwa kweli. Hapa mwenyewe naungana nao. Del Clasico.
Del Clasico.
El Clasico.
Hatari.
The Clasico ni kwa mara ya 108 tunaenda kuona huu mtanange kati ya Bayern Munich
Live hiyo itakuwa Azam TV.
Ilikuwa mara ya
na Dortmund.
108.
Ni De Clasico 108.
108.
108 ambaye inakwenda kupigwa.
Kupigwa Ikaya.
Na ikumbukwe mtu anayempiga mwenzake ndo anazidi kujikita pale juu.
Hata ukiangalia msimamo ulivyo pale ni pointi moja tu ndio inawatofautisha.
Pointi moja ambayo yuko mbele Borussia Dortmund.
Tuko na hasira kweli kweli. Hilo tu walijui. Thomas Tuchel ana hasira.
Ujue
Yaani anataka aje na moto
na hata ukiangalia jinsi gani amekuwa akiwavuta wale watu waliokuwa nao Chelsea kule, anahusishwa sana na yule Anthony Barry, alikuwa msaidizi wake kule Chelsea. Yaani unaona kabisa yeye ana hamu na ile ya kurejesha ukali wake akiwa na kikosi chochote.
ya kurudi kwenye kiti.
Abu, karibu sana.
Asante, naona mambo yenyewe tayari yashakuiva hivyo. Hapa nyuma yangu ni taarifa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika ukurasa wao wa Instagram, ambapo walikuwa wanatuonyesha kwamba jana katika mchezo kati ya Tanzania na Uganda, mchezo huo ulishuhudiwa kwa sisi Tanzania kuupoteza kwa bao 1-0 dakika za jioni kabisa. Lakini katika kule juu kabisa kwenye benchi kuu kabisa kule alikuwa akiliongoza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye aliambatana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ama waziri mwenye dhamana na michezo Dr. Pindi Chana, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na naibu wake Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Na katika uongozi wa soka alikuwepo Rais Wallace Karia, huyu ni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, katika ile safu ya viongozi ambao walikuwa wakiipa mkono Taifa Stars katika mchezo huo, kwa maana kwamba kuisupport kuweza kuona kwa namna gani ambapo tungeweza kuwa na bahati, lakini hatukuwa na bahati katika siku hiyo pia. Katika taarifa nyingine kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Sports tulikuwekea video ikimwonyesha hapo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye yeye alikuwa nyumbani kwake akifuatilia kwa ukaribu kabisa mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Uganda ambapo tuliupoteza kwa bao 1-0. Hiyo ilikuwa ni jana Machi 28. Ingie kuelekea kumbukumbu hizo kwamba Rais Dr. Mwinyi ama Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa akifuatilia kwa ukaribu kabisa mchezo huo na haikuwa bahati kwa upande wetu. Tukisalia hapo kwa viongozi mbalimbali, hapa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma, kama ukurasa wake unavyofahamika Mwana FA, ambaye alikuwa anasema kwamba yeye amependa sana alichokiandika, anasema kwamba hatukucheza vibaya, kusema ukweli vijana wamepambana. Siku ilikuwa ni siku mbaya ofisini. Waganda wamepata nafasi yao moja na wakaweza kumaliza mchezo wenyewe, na ndio football ilivyo ama mpira wa miguu ulivyo siku zote. Nafasi moja unaadhibiwa, nafasi moja unapata chochote kitu cha kuweza kukusukuma kwenda nafasi nyingine. TFF kupitia ukurasa wao wa Twitter wamesema tumeumia pamoja, tutarudi na nguvu zaidi mchezo ujao. Au ni Taifa Stars wakiwa tag pale na kikosi chenyewe ambacho kilianza jana.
The Blues.
Mpira ulipigwa kweli kweli, wachezaji kiukweli walijitoa kweli kweli, haikuwa bahati kwa upande wetu, na kama ambavyo Mwana FA pia aliandika ama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Tuangalie nyingine kutoka TFF pia kwa mara nyingine wanasema kwamba asanteni kwa uzalendo ambao umeuonyesha katika kuunga mkono Taifa Stars. Hao ni mashabiki mbalimbali ambao walijitokeza jana katika mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Kumbuka jana kulikuwa kuna tiketi zaidi ya 50,000 za bure kabisa ambazo wadau mbalimbali pamoja na serikali walizitoa kwa ajili ya mashabiki kwenda uwanjani Kuhakikisha kwamba wanatoa support kwa timu yetu.
Mwitikio ulikuwa mkubwa.
Ulikuwa mkubwa.
Mwitikio ulikuwa mkubwa na ulikuwa mzuri.
Unajua ukizingatia na hali ya hewa ile, unakwenda kuona watu kama wale uwanjani. Yes, watu walijaa kiasi kubwa sana.
Wamejaa kwa kiasi kile, ilikuwa jambo zuri sana.
Sana.
Tuondoke sasa katika taarifa zetu za majonzi hizo bila shaka. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram mapema kabisa leo wameandika kwamba safari yao kuelekea Morocco wanapitia Qatar imeanza, na hapo kama unavyoona ni kocha wao huyo Robertinho. Ukisikia tu objective objective by objective by objective, unajua tayari ni mzee mwenyewe hapa Robertinho.
Unajua tayari. Want to play good football.
Good football, we played well. Kocha huyu wa Simba Sports Club ana mbwembwe kwelikweli barabara wanapofunga magoli.
Unaona hapo anaonyesha kitabu chake.
Mimi napenda sana namna anaposhangilia.
Staili yake.
Kuna clip moja iliyoonyesha kuna mtu anakimbia umbali mrefu, wakasema pale Kibu anapofunga goli la kuivusha Simba.
Sawa, tukitoka hapo kwa Simba kama kawaida, panapo Simba Yanga kosi, pia panapo Yanga Simba kosi. Na hapa Young Africans wanasema kwamba shangwe linahamia Kongo. Wanachama na mashabiki wapenzi wa klabu hii wanahamasishwa kutoa kwa yule ambaye anawiwa kwenda kule Kongo, anaweza akatoa kiasi cha 700,000, anaweza akawasiliana nao pia hapo na namba zao pia wamezitoa, ukaweza kuingia katika safari hiyo ya kuelekea huko Kongo Lubumbashi, ambako mchezo kati ya Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe utakuwa ukipigwa pale, na bila shaka mchezo huo pia utaushuhudia kupitia ZBC2. Itakuwa ni Aprili itakuwa Aprili 2 ama tarehe 2 kama watu wengi walivyozoea kuzungumza hivyo, lakini ni Aprili 2.
Yeah, pilipili, yeah.
Sawa, CAF kupitia ukurasa wao rasmi kabisa huko Twitter wa CAF Online wanasema kwamba Mohamed Salah ameingia katika rekodi ya miongoni mwa wachezaji wawili ambao wamefikisha mabao 50 na zaidi katika historia
Mafarao.
Ya mafarao
ya mafarao Misri ama Egypt kama wanavyoitwa hivyo, mabao 50.
magoli 50.
Anaongoza ni nafikiri ni Hossam Hassan ambaye ana mabao 83.
Hossam Hassan.
Kwa hiyo aliwacha watu umbali mrefu kweli, ambapo Mohamed Salah naye ameanza kufukuza fukuza. Sasa wategemea Mohamed Salah atafika kule
Bado magoli saa 33.
33. Hossam Hassan alicheza michezo 176 na mpaka kufikisha mabao 83.
176.
Mo Salah sidhani kama hata michezo 100 amefikisha tayari.
Bado.
Amefikisha.
Ameshafikisha 100 na kitu.
Michezo 100 kwa timu ya taifa.
Basi sawa, safari inaweza akiendelea ku
Amefikisha. Muda mrefu ameanza kucheza wewe. 2013 hivi.
13
Kwa timu kwenye timu ya taifa.
2013 14.
timu ya taifa. Sawa, na huyu ni Mohamed Salah amefikisha mabao 50, anakifikia rekodi hiyo nzuri kweli kweli. Jana kwa mara ya kwanza tangu kutokea janga hilo la tetemeko ambalo lilisababisha maafa kweli kweli huko Uturuki, mchezo ulichezwa kwa mara ya kwanza ama mpira ulionekana kwa mara ya kwanza mara baada ya tukio hilo huko mjini Bursa, ambapo Uturuki waliweza kuwakaribisha Croatia, na mchezo huo ulishuhudiwa kwa Croatia wakishinda kwa mabao 2-0, mabao yote yakifungwa na Mateo Kovacic. Yalifungwa dakika ya mwanzo na dakika 45 kama sikosei. Na nilichopenda zaidi katika dimba hili huko mjini Bursa, kulikuwa jezi maalum ambazo zilikuwa na majina ya ile miji ambayo ilipata majanga yale, yakiwepo Kahramanmaraş, sijui miji mingine kama miji mingi sana hapa walikuwa wameiweka picha ionekane vizuri, lakini kulikuwa na miji mingi ambayo ilikuwa imepatwa na janga hilo.
Ilipata majanga yale. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kujifariji kwa upande wa Uturuki, lakini haikuwa bahati kwao kwa sababu walipoteza mchezo huo kwa mabao 2-0 dhidi ya Croatia.
Sema kwa ujumbe fulani kazuri sana. Hiyo we will overcome the difficulties together.
Together, yeah, we'll build beautiful tomorrow.
We will build beautiful tomorrow, shoulder to shoulder.
Bega kwa bega. Tutajenga
Ujumbe mzuri sana.
yeah. Sawa, hawa ni vinara wa mabao ambao kimataifa. Cristiano Ronaldo, nakumbuka rekodi hii ya Alidei alivunja, ilikuwa mwaka juzi, ya mabao 109.
Kwenye timu ya taifa.
Alivunja mwaka juzi kwa timu za taifa. Huu Alidei ni tuseme ni wanasema ma legends wale, mkongwe huyu wa Iran.
Kwa hiyo alikuwa na rekodi hii peke yake kule juu, mabao 100 plus ya kimataifa. Ronaldo akaja akaivunja mwaka juzi hapa. Messi naye jana ameingia katika mabao 100 kwa sababu tunajua Messi jana alipiga hat-trick.
Alifunga hat-trick jana. Yes.
Kwa akafikisha mabao 101 na anaingia katika kitabu hicho cha wakongwe au watatu ambao wana mabao 100 plus kwa timu za taifa.
Yaani kwa tunakoenda sasa hivi rekodi kama sio Messi Ronaldo. Messi Ronaldo, yaani watu wana kazi.
Sasa tumalize na vitasa. Huyu ni Anthony Joshua anasema kwamba atatundika zile gloves zake endapo atapigwa na Jamie Franklin Jumamosi hii, ambapo mchezo huo unachezwa O2 pale O2 Arena ya pale Uingereza, na kama akipigwa amesema kwamba ataachana na mchezo huo.
Siku ya Jumamosi.
Kumbuka huyu jamaa hajashinda tangu 2020 Disemba, hajashinda tena.
No. No.
Alipigwa na Alexander Usyk juzi juzi hapa,
Tony Joshua
Yes, Usyk.
na sasa anatafuta sasa namna ambavyo anaweza akarudi
Ukingoni.
aweze kushinda mchezo huo. Sasa akipigwa hapa inabidi tumtafute Aida ni Mlimila aje hapa
Kwenye headlines zile hapo.
atuambie kipi kimemsibu.
atuambie imekuwaje kuwaje huyu jamaa, maana kajiamini kweli kweli, akipigwa Jumamosi anaacha mchezo.
Ni kati ya watu ambao nilikuwa nawadimaya sana kwenye boxing, hasa ile heavyweight.
Anthony Joshua
Lakini
anacheza na Jamie Franklin, huyu ni Marekani.
yeah.
Of course hata Aidan alikuwa ananiambia kidogo kwamba tangu kupoteza ule mchezo wake kabla ya Usyk, mabadiliko ya boxing na vitu kama hivyo vimemfanya aanze kutokujiamini hata anavyoenda kupambana.
Yeah.
Kwa hiyo pengine hii unaona, kwa hiyo pengine kutangaza kustaafu hii inachagizwa sana na mashabiki wake.
Hana mkanda wowote hapa.
Mashabiki wanasema bwana, kama Jermaine Franklin anakupiga hauwezi kurudi.
Mi bwana tangu ameniangusha, sasa hivi mi ni Gypsy King. Nimehamia kwa Gypsy King. Muda mrefu Tyson
Tyson Fury.
Gypsy mwenyewe mbona anakimbia kimbia?
Fury. Tyson Fury?
Anakimbia kimbia.
Yule ni mtoto mtukutu. Inabidi
Haya, sawa.
Anakimbia kimbia.
umjipange.
Bana, mimi naitwa Abu Yusuf. Hii ilikuwa ni mitandaoni hapa Viwanjani. Nikuache na ulama. Kumbuka mitandao yetu ya kijamii inafahamika kama Azam TV Sports. Ukiwa Facebook na Instagram andika hivyo, ama andika Azam TV TZ kwa kule Twitter. Taarifa zote hizi na nyingine zote tunazo sisi katika mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.
Asante sana Abu Yusuf kwa kutuletea za mitandaoni. Anasema hivi, tukishinda tunashinda pamoja, tukifungwa tunafungwa pamoja. Ujumbe ule wa Uturuki na sisi tunaubeba ujumbe mzuri wa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.